Hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya saratani ya watoto yenye kauli mbiu inayoendelea kusema endelea kuelimisha na kuongeza ufahamu wa saratani ya watoto duniani. Na kwa lugha hii ya kwetu inaitwa Continue to Raise Awareness of Childhood Cancer. Na malengo makubwa katika siku hii ni hasa kukabiliana na changamoto na ushindi katika kupambana na saratani ya watoto ili kuleta matokeo kama kuongeza idadi ya mashujaa, mtawashuhudia baadaye hapo wakiwa wanazungumza, na pia kupunguza idadi ya watoto wanaoacha matibabu na kuongeza ubora wa maisha ya watoto wetu.
Ninasimama mbele yenu kama mwakilishi wa mashujaa. Siku ya leo ninayo furaha kubwa na moyo uliojaa shukurani nyingi. Mimi ni shujaa ambaye nimepona saratani sasa inapata miaka zaidi ya 5, na nimeendelea na masomo yangu na sasa nimemaliza kidato cha 4, nategemea kwenda chuo. Kwa sasa natumia muda wangu mwingi kufundisha watoto wenye saratani wakiwa hosteli, pia wakiwa kliniki wakisubiri kupata vipimo.
But ningependa kushukuru uongozi wa idara ya saratani Bugando na kupenda kusema kwamba sisi sote ni shujaa na hata watoto mnaoona hapa ni mashujaa. Kwa hiyo tusiwapotezee ndoto zao.
Napenda kutoa shukurani kwa serikali, lakini pia na Baraza la Maaskofu katika ushirikiano wao katika kuendeleza kusukuma gurudumu hili la kupunguza vifo vya watoto katika kitengo cha saratani, bodi ya hospitali, lakini pia nipende kushukuru wadau wote wa maendeleo hususan Desk and Chair Foundation kwa ushirikiano mkubwa, uwezeshaji wa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za matibabu ya saratani kwa Watanzania wote na hasa kwa watoto wetu ambao leo hii tuko nao hapa. Pia kama hospitali tunaahidi kuwa pamoja nanyi katika kukabiliana na janga hili la saratani. Asante.
Takwimu zinaonyesha watoto 400,000 nchini chini ya miaka 18 duniani wanagundulika na saratani ya watoto kwa kila mwaka. Katika watoto hao wanaopata matibabu ya saratani kwa nchi zilizoendelea ni 80% wanapona, ukilinganisha na nchi zinazoendelea 20% tu wanapona. Takwimu hii kwa kweli si ya kuridhisha sana kwa upande wetu. Nchini Tanzania wanakadiriwa watoto 4,500 wanaogundulika na saratani kila mwaka, ni sawa na watoto 13 kila siku, ambapo 30% tu huwasili katika vituo vya kutolea matibabu na ya saratani, na hao hufika katika hatua za mwisho za saratani. Hii ikiwa ni kwa sababu ya uelewa mdogo kuhusu saratani ya watoto kwa jamii yetu na umbali pamoja na imani potofu. Kwanza kabisa nilivyosema kwamba nawapongeza Bugando kuwepo hapo Mwanza, lakini location yenu pia ni nzuri sana. Kuna haja kubwa sana mwanzishe redio yenu ambayo itafanya kazi moja tu ya kutoa elimu ya kiafya kwenye kitengo au vitengo mbalimbali. Leo tunaongelea swala la saratani na tunaongelea ni siku ya leo kwa ajili ya maadhimisho. Baada ya leo nini kinachofuata? Tatizo kubwa ambayo nilivyowasikiliza waongeaji wa kabla yangu ni kwamba mawasiliano hayapo ya kutosha kuwafikishia elimu haswa wale wanaoishi maeneo ya vijijini. Sasa utakuta asipojua alama za mwanzoni za kuangalia kwamba tatizo la mtoto labda inaweza kuwa ni saratani, utakuta ndio anaanzia kwa mganga wa kienyeji. Sasa ndio jambo. Lakini mkiwa na hii huduma, kwa sababu kimila Watanzania wanavyoelewa, yeye anaweza akakubali kukosa mkate, lakini hawezi akakubali kukosa betri ya redio. Utakuta wakulima wetu pia Redio wanaenda nayo hadi shambani.